Stand, the only stand, mtu mwenye ataokoa watu wa Nyanza, mtu mwenye ataokoa watu wa Nyanza sio mwingine, ni Mama Gladys Wanga. Huyo mama ndo atawaokoa. Mama Gladys Wanga ndo ataokoa watu wa Nyanza. Na huyo mnadharau, huyo mama mnadharau, huyo mama mnadharau, ndo anakuja kuunganisha watu wa Nyanza. Huyo dada Gladys Wanga, Gladys Wanga, wacha niwaambie, kama mnasema ingekuwa Gladys Wanga, kama angepoteza ile kiti ya Kasipul, angepoteza ile kiti ya Kasipul, mngeongea ngapi? Mngeongea ngapi? Gladys Wanga ndo amesimama mpaka huyo, mpaka Boyd Were akachukua, yeye ndo amemkampenia. Kwa hivyo wacha niwaambie, Gladys Wanga, you like it or not, Gladys Wanga yeye ndo anaenda kuwarejesha kwa mguu ya Raila Amolo Odinga.
Sisi kama vijana tunang'ang'ana tupate uongozi bora, tuwe na viongozi ambao watatukumbuka sisi, watatufanyia kazi. Lakini unakuta kwamba hao vijana ambao wanatafuta usaidizi ndio wanakuja hapo wanatetea wazee.
Shindwe, shindwe.
Wanakuja hapo wanatetea wazee ambao hawana lolote, wengine ambao hawataki kazi, wengine ambao wakiambiwa amukeni asubuhi muende kufanya kazi mahali fulani, wanang'ang'ana kwa nini za watu. Wanazunguka kwa... Mimi nashangaa by the way. Kuna watu wengine ambao wanafaa tu maombi. Kuna watu ambao wanafaa maombi, waombewe. Pastor Ezekiel, kuna mteja wako hapa. Kuna mteja wako hapa ambaye unafaa muombee. Kwa hivyo mtu anafaa maombi tena sana. Jambo la kwanza, nimemaliza hapo. Mimi nataka nizungumzie swala la ODM. Swala la ODM ni kwamba Bwana Oburu Odinga ni kiongozi. Lakini kuna jambo ambalo ningelipenda nikumbushe Wakenya wenzangu. Oburu ndio awe apate hiyo nafasi kama party leader. Hiyo nafasi aliweza kupata kwa kuwa ndugu yake ambaye marehemu Raila Odinga baada ya kufariki, so ilikuwa ni kama sympathy. Lakini tukirudi nyuma wenzangu, tuangalie track record ya mtu. Oburu amekuwa mbunge wa Bondo kwa miaka mingapi? Tuangalie ni nini ambaye aliweza kufanya katika eneo bunge la Bondo. Ni nini kizuri ambaye aliweza kufanyia wana Bondo? Tusiwe hapa, tusije hapo wenzangu. Mimi naomba tena sana kwa heshima na taadhima, tusije hapa kusifu viongozi, lakini ni kama sisi hatujielewi. Kuna watu wengine ambao wanafaa tu maombi. Kuna watu ambao wanafaa maombi, waombewe. Pastor Ezekiel, kuna mteja wako hapa. Kuna mteja wako hapa ambaye unafaa muombee. Kwa hivyo mtu anafaa maombi tena sana. Jambo la kwanza, nimemaliza hapo. Mimi nataka nizungumzie swala la ODM. Swala la ODM ni kwamba Bwana Oburu Odinga ni kiongozi. Lakini kuna jambo ambalo ningelipenda nikumbushe Wakenya wenzangu. Oburu ndio awe apate hiyo nafasi kama party leader. Hiyo nafasi aliweza kupata kwa kuwa ndugu yake ambaye marehemu Raila Odinga baada ya kufariki, so ilikuwa ni kama sympathy. Lakini tukirudi nyuma wenzangu, tuangalie track record ya mtu. Oburu amekuwa mbunge wa Bondo kwa miaka mingapi? Tuangalie ni nini ambaye aliweza kufanya katika eneo bunge la Bondo. Ni nini kizuri ambaye aliweza kufanyia wana Bondo? Tusiwe hapa, tusije hapo wenzangu. Mimi naomba tena sana kwa heshima na taadhima, tusije hapa kusifu viongozi, lakini ni kama sisi hatujielewi. Oburu ni nini kizuri ambaye aliweza kufanyia wana Bondo? Oburu alikuwa anashinda na Ochanda kila mara. Gideon Ochanda alikuwa anamshinda kila mara. Kama sio ndugu yake Raila Odinga alikuwa anamuokoa. Wewe sasa waje hapa kwa kutuambia kwamba Oburu ni anafaa. Oburu ni heshima tunampa kama kiongozi, pia tunamheshimu kama mzee. Lakini yale ambayo Bwana Oburu, Bwana Babu Owino, kuna baadhi ya viongozi walizungumza juzi kwamba tunafaa tuwe na NDC. NDC tunafaa tuwe nayo. Tujue wananchi wa Jamhuri ya Kenya wanasema nini kuhusu ODM. Sio kwamba wachache wanakuja wanakaa mahali hoteli fulani kwa kutupanga.
Kwa kutuambia kwamba fulani fulani. Mwingine yuaja hapa kwa kutuambia mambo ya Gladys Wanga. Wewe mwanzo kaunti yako ni gani? Tuambie kaunti yako ni gani?
Nyamira.
Sisi wenyeji wa Homa Bay tunafaa tuzungumzie swala la Homa Bay. Usije hapa kutuambia mambo ya Homa Bay. Sawa sawa? Mambo ya Homa Bay usije ukatuelezea hapa. Sisi tunajua na tunajua wale viongozi tunayotaka. Usitulete mambo ya Gladys. Gladys hata huwezi linganisha Oyugi pamoja na Gladys. Hata huyo mwingine ambaye ingawa sio mwanasiasa, Bwana Raymond Omolo, huwezi mlinganisha na Gladys Wanga. Manake projects, maendeleo yale ambayo inafanyika katika Homa Bay inafanyika kwa ajili ya rais ambaye ni William Samoei Ruto. Yeye anakuja na launch. Atuelezee ni nini ambayo amefanya na pesa ya kaunti ya Homa Bay. Wasikia? Kuna wale watu pia wasipogusa jina la Gladys Wanga hawatapata unga.
Oya, simama mahali pamoja bro. Simama mahali pamoja.
Kuna watu ambao lazima wataje Gladys Wanga ama wataje hao wengine ndio waweze kulipa rent. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie vijana wenzangu, mjitume, fanyeni kazi.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Mambo ya kusifu wanasiasa kila mara hapa muache.
Hatutaki.
Sawa sawa.
Kabisa.
Na pia mkumbuke kwenda nyumbani.
Yes.
Kumbukeni kwenda nyumbani. Hii mambo hapa Jacaranda muache. Na mkumbuke pia chukueni vitambulisho.
Very good.
Mchukue vitambulisho. Msaidie wazazi. Sio kufua manguo hapa kila mara. Asante sana.
Na siku ya leo kuna wengine wajaona na wako na pesa kuliko sisi. It means bado Mungu anatupenda. Na mimi nikiongea about party yenu ya ODM. Hey, because mimi nilizaliwa sikupata ODM, lakini ODM ilinipata. But because 205 ilipata kama niko primary. But 207 sikupiga kura. Wazazi wangu walipiga kwa ODM. Kifika 2012 I was in secondary, sikupiga kura. But wazazi wakapiga kwa 2013 ODM. 2017 sasa nilikuwa na kura. Nikapiga kwa ODM. Last election 2022 nikapiga tena kwa ODM. Ndugu yangu, saa hii 2027 hawana candidate.
Hii unapiga wapi sasa?
Unaona, hawana candidate. Ndugu yangu, mimi kitu najua kwa hii dunia, kila mtu anazaliwa na nyota yake. Huwezi dandia nyota ya ndugu yako, huwezi chukua nyota ya mtoto yako. Unaona, hiyo ndio the reason why hata Mungu anajua uko na watoto kama 10, lakini kila mtu na kaburini yake. Hata upende bibi yako kiasi gani, siku yake ikifika anaenda na unaona. Unaona vile Raila Amolo Odinga alienda na nyota ya ODM. Sikudanganyi. Alienda naye kabisa.
Wacha ukweli bwana.
Alienda naye na ufanye nini? Uende wapi? Uende Northeastern, urudi hapa katikati Nairobi. Hakuna mtu ataleta watu kama Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye alikuwa na hiyo kipawa. For example, Yesu Kristo alikuwa na disciples wake 10 na ngapi? 12.
Mbili.
Lakini yeye mwenyewe vile alikufa tu hivi, aliacha kina Peter. Hawakuwa anafanya miracle vile Yesu Kristo alikuwa anafanya. Alienda na nyota yake. Unasikia hapo? Lakini Raila Amolo Odinga, uliona walikuwa na vituko hapa Kibera juzi. Ile ilikuwa birthday. Ile ilikuwa ni kama Oburu Odinga alikuwa anapea watu basari.
Ket microphone ji piny owinj.
Sikudanganyi. Sababu gani nasema hivyo?
Yes.
Hao watu they are not serious. At all, at all they are not serious. Ni kama hao watu wa ODM, kusema tu kweli. Ni kama Raila Amolo Odinga alikuwa na tabu mingi sana na hao watu. Sikudanganyi. Sababu gani? Hao watu kuna wengine wamekaa na Raila Amolo Odinga for more than 13 years. Kuna wengine wamekaa na yeye for more than 20 years. Ni kama wewe ni mwalimu uko kwa darasa na uko na watoto more than watoto 100, na unasema akifika siku ya mtihani hati watoto wawili peke yake ndio wanaweza kupita mtihani. Eh? Kama ODM huko na kina Gladys Wanga wako wengi, lakini hakuna mtu walikuwa wanaita tu baba Raila Amolo Odinga, wewe ni baba. Lakini kuna dhani wakitembea Raila Amolo Odinga walikuwa naona Raila Amolo Odinga akienda North Eastern anaongea nini? Hawa mama kazi imemshinda hawa watu.
Hakuna mtu anaweza simama vizuri aseme this and this and this and this. Na kila siku alikuwa anasema baba baba, ndugu yangu Raila Amolo Odinga ako kaburini, alishakufa. Waachane mambo ya Raila Amolo Odinga. Kila mtu aanze na strategy yake vile anaweza convince raia so that anaweza survive kwa hii field ya politics. Sikudanganyi. For example, uko na mama yako kama baba yako, akizaa kufa anapelekwa kaburini. Akishapelekwa kaburini, unarudi kwa drawing board, unasema mama, wewe ndio ulikuwa unaleta chakula, lakini siwezi lala njaa, lazima life ni continue na life.
Kabisa.
Wewe enda ufanye mambo zako upate chakula, lakini at long last mama ako pale kaburini.
Very true. Very good. Kabisa.
Piga kazi. Mama anakuangalia vile unajituma. Sisi tunasemanga Wajaluo, mtu akikufa wale watu wako fans, huwezi tesa watoto wao. Ule mtoto ana mama yake na baba yake. Sisi tuna believe mtu akikufa kuna spirit yake bado inarudi. Ataangalia vile unajituma because watoto wa yatima imeandikwa kwa Biblia. Hata mama ya wale wa bwana mabwana pia imeandikwa kwa Biblia mara 10, mara 102, na watoto wana wazazi wameandikwa mara 72. It means Mungu anapenda hao watu, lakini kwa hii field ya politics Gladys Wanga bado hajui. Lakini kitu nikimalizia, Mr. Speaker, ni Oburu Odinga. Hao watu wameweka Oburu Odinga kwa mtego, sikudanganyi. Unaona hao watu beba mkono yangu, hao watu wabeba mkono. Hii ni team beba mkono, team beba mkono. Walikuwa wamezoea parasite, walikuwa parasite kwa Raila Amolo Odinga. Hao walikuwa wananyonya damu yake na Raila hawezi nyonya damu ya hao watu because walikuwa wanangoja. Hii tosa, tosa basi tosa, tosa, anapata kazi.
Yakadipa kuome.
Wanakuja wanasema hati wanaenda kusaidia Raila Amolo Odinga juu. Unasikia hapo? Sasa saa hii wamechukua Oburu. Wanataka kukuja kwa koti ya Oburu. Tena Oburu akuja sema tosa. Hiyo ndio the reason why. Yaani waangalie wale watu wamesurround Oburu. Wale ni parasite. Wameweka Oburu kwa mtego. Sikudanganyi. Kama watauza hii party, Oburu saini mzee. Oburu ndiye atasaini. Akisha sign, Gladys Wanga wataruku Oburu mapema. Watamwambia wewe ndio uliuza party ya brother yako. Sikudanganyi. Wameweka kwa mtego. Oburu pia oni. Oburu, kama unataka respect in the field of this politics, toka hapo. Na kama huwezi toka hapo, tutakanyagana tu na wewe.
Kabisa.
Hatutajua hii ni mzee. Because hii ni politics. Hakuna mtu sikudanganyi. Sasa Mr. Speaker nikuulizie. Oburu sasa aende na Ruto hivi. Na Gachagua shika Oburu na maneno moja. Oburu atachuka kuna Nairobi mtoto. Because Gachagua atamwambia uliuza party ama hajauza? Watu watasema ameuza. Oburu akifikiria watu wanasema ameuza party hajauza, atakufa.
Ni ya stress tu ya pressure. Ni mbaya. Ni ya pressure, pressure, pressure.
Hebu kata hiyo. Mr. Speaker, naomba tu dakika moja niende tu. Nasema hivi. Naingia hapa mpaka hapa kwa Junet. Ndugu yangu acheni Junet aende nyumbani. Saa hii Luland kama ufanyi kazi nyumbani. Saa hii sasa kusema tu kweli, Junet amepata dawa yake, ni job tambo. Wacheni Junet aende. Job wewe kuingia hapa fanya kazi. Saa hii kila umbwa kula kwa mlango ya mama yako. Mama yako ndiye anajua vitu wewe alikuleta kwa hii dunia. Kama alizaa mwizi, enda uibe vitu za mama yako. Kama alizaa mtu kondoo, enda ukae kondoo kwa mlango ya mama yako. Sisi Wajaka tunataka maendeleo. Hakuna Jaluo anarudi kwa barabara tena. Jaluo lazima apate maendeleo. Na nataka watu wa Suna East maendeleo na tambo job. Saa hii sasa Mr. Speaker, watu wamaliza mtihani kweli ama si kweli?
Kweli.
Walifanya form 4. Umejua watu wa Western sikudanganya ni ujue hao watu wa Central ni wajanja.
Ni ukachanja kwa masomo.
Fanyeni hivi. Eni uangalie statistic inasemaje? Saa hii Wajaluo kuna wengine hawataingia university na kuna wengine hawataingia college. Unajua hii rate ya Wajaluo na Waluo wanakuja Nairobi wako wengi sana. Wanakuja kutafuta jua kali Nairobi. Na wewe mwenyewe umekaa 10 years huna jua kali. It means watu wetu kutoka Nyanza wafanyi kazi. Saa hii better ulipwe 10,000 ama 6,000. Ndugu yangu better ulipwe 6,000 na uko nyumbani kuliko 10,000 na unalipa nyumba ya Baba Njeri hapa. Angalia vile saa hii. Saa hii hapa ni Western, Western, Jaluo, Jaluo. Western, Western, Jaluo, Jaluo. Wanatafanya nini hapa?
Wacha mseme ukweli bwana. Ni mbaya.
Hawa Kikuyu tunawadharau. Sikudanganyi vile tuko wingi hapa. Hawa Kiru ni kama wako mbili tu, mbili tu.
Ndio huyo hapa.
Mbili tu. Ni moja na huyu ni landlord. Huyu ni landlord. Saa hii akienda hapo anagongea Jaluo ngenge ngenge nataka.
Mia pesa na.
Bwana, enough is enough. Saa hii development, asanteni.
Kabisa.
Shike Wakenya wakifanya uhalifu, mbona wanawapiga?
Kama venye nimeona leo,
Kama unataka respect in the field of this politics, toka hapo. Na kama huwezi toka hapo, tutakanyagana tu na wewe. Hatutajua hii ni mzee. Because hii ni politics. Hakuna muda sikudanganyi. Sasa Mr. Speaker nikuulizie. Oburu sasa aende na Ruto hivi. Na Gachagua shika Oburu na maneno moja. Oburu atachuka kuna Nairobi mtoto. Because Gachagua atamwambia uliuza party ama hajauza? Watu watasema ameuza. Oburu akifikiria watu wanasema ameuza party hajauza, atakufa.
Ya stress tu ya pesa. Ni mbaya. Ya press, press, press.
Hebu kata hiyo. Mr. Speaker, naomba tu dakika moja niende. Nasema hivi. Naingia hapa mpaka hapa kwa Junet. Ndugu yangu, acheni Junet aende nyumbani. Saa hii Luland kama ufanyi kazi nyumbani. Saa hii sasa kusema tu kweli, Junet amepata dawa yake, ni job tambo. Wacheni Junet aende. Job wewe kuingia fanya kazi. Saa hii kila umbwa kula kwa mlango ya mama yako. Mama yako ndiye anajua vision wewe alikuleta kwa hii dunia. Kama alizaa mwizi, enda uibe vitu za mama yako. Kama alizaa mtu kondoo, enda ukae kondoo kwa mlango ya mama yako. Sisi Wajaka tunataka maendeleo. Hakuna Jaluo anarudi kwa barabara tena. Jaluo lazima apate maendeleo. Na nataka watu wa Suna East maendeleo na tambo job. Saa hii sasa Mr. Speaker, watu wamaliza mtihani kweli ama si kweli? Walifanya form 4. Umejua watu wa Western sikudanganya, ni ujue hao watu wa Central ni wajanja.
Ni ukachanja kwa masomo.
Fanyeni hivi. Eni uangalie statistic inasema aje? Saa hii Wajaluo kuna wengine hawataingia university na kuna wengine hawataingia college. Unajua hii rate ya Wajaluo na Waluo wanakuja Nairobi wako wengi sana. Wanakuja kutafuta jua kali Nairobi. Na wewe mwenyewe umekaa 10 years huna jua kali. It means watu wetu kutoka Nyanza wafanyi kazi. Saa hii better ulipwe 10,000 ama 6,000. Ndugu yangu, better ulipwe 6,000 na uko nyumbani kuliko 10,000 na unalipa nyumba ya Baba Njeri hapa. Angalia vile saa hii. Saa hii hapa ni Western, Western, Jaluo, Jaluo. Western, Western, Jaluo, Jaluo. Wanatafanya nini hapa?
wacha mseme ukweli bwana.
Ni mbaya.
Hawa Kikuyu tunawadharau. Sikudanganyi vile tuko wingi hapa. Hawa Kiru ni kama wako mbili tu, mbili tu. Mbili tu. Ni moja na huyu ni landlord. Huyu ni landlord. Saa hii akienda hapo anagongea Jaluo ngenge ngenge nataka. Bwana, enough is enough. Saa hii development, asanteni.
Kabisa.
Shike wa Kenya wakifanya uhalifu, mbona wanawapiga? Kama venye nimeona leo, kuna mapolisi wenye watumia akili, akili yao iwasaidii. Wanaingia kwa pool, wanapata Mkenya na anafanya gambling hapo, anacheza pool. Badala wamshike kulingana na sheria, wanampiga. Hii Kenya mimi naweza sema, hii Kenya kwanza polisi wote akili yao iwasaidiangi. Hii Kenya kupata polisi anatumia akili ni ngumu sana. Wengi wao wachache wao ndo akili yao inawasaidia. Hii ni kwa sababu gani? Ukiangalia Kenya kuna uhalifu mingi inaendelea. Abduction inaendelea. Mbona wasiangalie maneno ya abduction? Kuna watu wanashikwa hapa nje ovyo ovyo, hawana makosa na wanaacha wezi, which means polisi wameogopa wezi na wanashika wale wenye hawana makosa. Kumaanisha mapolisi wengi Kenya ni makondoo, akili yenyu wasaidii. Hadi hiyo recruitment yenye mlikuwa mnafanya ya polisi, hiyo ni useless. Kwa sababu recruitment ya polisi ikifanywa inapaswa kuwa usalama inaongezeka, si uhalifu inaongezeka. Kwa hivyo Murkomen nao wanaume wako, nyinyi mnafanya zero work. Recruitment ya polisi sijui mnafanya kazi gani, haisaidii hii nchi. Kwa hivyo sisi kama wananchi tu bado tunalia, watu hawaendi kwa nyumba na amani. Ukienda Siaya, kuna wakati Siaya kuna vijana walikuwa na katakata watoto wa shule na panga huko kwa James Orengo, na anajifanya hapo watu wako na wanasiaya. We gavana, unaenda nyumbani asubuhi na mapema, naenda kuchagua rafiki yangu mwenye atachukua hiyo position yako, kwa sababu mi naendea upresident. Hapo kwa gavana kuna rafiki yangu mchapa kazi na atachukua hapo. So ukiangalia hao majambazi wenye wako Siaya hawajakamatwa, watoto hawaendi shule kwa amani, wamama hawezi enda sokoni kwa amani, kwa sababu kuna majambazi wanakatakata watu huko. Alafu Kenya tunasema tuko na security, hatuna security. Hapo polisi wenye tuko nao ni makondoo na wanakula mshahara ya bure. Na ndio ujue polisi wengi Kenya wanaishingi na laana. Kupata polisi yako na gari ni ngumu, kwa sababu badala afanye kazi yake kama polisi, Yeye ananyanyasa raia, anashika mtu bure. Sasa inaenda hapo huo Mkenya na analaani huo polisi kimoyomoyo. That's why kupata polisi ya momoka hii Kenya ni ngumu sana. Isipokuwa huo Murkomen ndio hiyo pesa ya corruption. Na Lagat pia. Natembeya ako sawa, kwanza huwa anapewa ingine. Alafu nimesikia wewe ni mgonjwa. Sijui ukufe ama upone. Mimi hiyo usiniulize, ulize hiyo ugonjwa yenye imekuweka kwa kitanda. Wana Uganda wamekuwa wakiandamania uongozi bora, we na hiyo kipara yako hujui kenye wa Uganda wanataka, na umekuwa kwa uongozi for 40 years. 40 years, hiyo miaka yote unaniambia una akili ya kujua kenye wanataka. Kwani akili yako ni ya zombi? Hata zombi iko na akili kwa sababu inajua inapaswa kuwa inaendea damu, iendei nyasi ama maji.
Pole, umekasirika.
Museveni we toka kwa hiyo uongozi, Bobi Wine inaingia hapo. Yenda anapigwa tear gas na hao watu kwa sababu anajali hao watu. Na wa Uganda sijui sasa nitawaambia aje, si pia hatuwezi kuja kuwasaidia kwa sababu Kasongo pia tunamuonea itini yeye pia. Kwani akili yako ni ya zombi? Hata zombi iko na akili kwa sababu inajua inapaswa kuwa inaendea damu, iendei nyasi ama maji.
Pole, umekasirika.
Museveni we toka kwa hiyo uongozi, Bobi Wine inaingia hapo. Yenda anapigwa tear gas na hao watu kwa sababu anajali hao watu. Na wa Uganda sijui sasa nitawaambia aje, si pia hatuwezi kuja kuwasaidia kwa sababu Kasongo pia tunamuonea itini yeye pia tunangoja yake. Na Kasongo usijaribu hiyo maneno ya kuzima internet kama Museveni. Ukijaribu ndo utajua Kenya tuko wengi na we ni mtu mmoja. Hiyo ujinga ya Uganda hatutaki hapa Kenya. Na ndo kwa maana baba alipigania demokrasi na uongozi bora. Hiyo ujinga ya Moi na Museveni hatutaki hapa Kenya. Kwa majina ni hawa.
Na mzee wa 90 ati ameanzisha fugufugu yake ati Linda Ground, ati fugufugu yake inaanzia kule Western Region. Mimi nataka kuonya Oburu Odinga. Oburu, chukua chama peleka Nyanza. Chama ya ODM sisi hatutaki Western. Ndio nayo nakwambia wazi, chama ya ODM sisi hatuitaki magharibi. 2020 this year tunataka kulaunch chama mpya ambaye tutapeleka kule magharibi. Sisi mnataka kutuletea chama ambaye haiwezi produce president, ni chama tasa. Mnataka kutuletea utasa Western.
Wewe bwana, huwezi ita ODM tasa bwana. Shika hizi ni nini bwana?
Mnataka kutuletea utasa Western.
Ah, Mr. President.
Wacha niwaambie, sisi kama jamii ya magharibi, hata mwanamke ukioa akae miaka 20 azai, na wewe mwanaume unazeeka unajaribu nje kama wewe ndio uko na kasoro. Sasa anataka kutuletea chama yenye haiwezi produce hata mjukuu, ati na
Ati mjukuu bwana, hakuna bwana. Hakuna bwana.
ati mjukuu.
Mjukuu gani?
Wewe wachana na sasa haiwezi produce mtu.
Hebu nimulikie huyu jamaa nimuone vizuri.
Sasa mimi nataka kuambia Oburu, na hiyo miaka yako 90, sisi Waluhya hatukuhitaji.
Wewe peke yako.
Peleka chama huko kwa maji, hatuna shida nayo. Sisi kama jamii ya magharibi, we need development in our areas. First, we are planning how George Natembeya will bring 50% development in Western region. Barabara, reli, stadium kama hii stadium yenye mmetupigia utapeli na ujambazi, baadaye mu mention kijana wa Malwa, mnachukua huyo mzee wenyu mnaweka hapa ati Rao. Rao kitu gani? Mimi nataka kuambia kwa ya kwamba sisi kama jamii ya magharibi, na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, mimi nawapenda. Mtu unajua kuna watu wananipigia simu wanasema wewe unachukia watu wa maji. My friend, nyinyi watu wa maji mnajua nyinyi ni shemeji yenu. Girlfriend wangu wa kwanza alikuwa mtu wa maji. Girlfriend wa kwanza, mwanamke wa kwanza alikuwa wa maji.
Unakulana.
Huyu girlfriend akakuja tukakaa naye kidogo, Unajua Waluya ni haraka haraka, wanapeananga mimba haraka, pap akazaa mtoto tena akaniletea ndume.
Ni style gani alikupea?
Niko na ndume yenyu, niko na damu yenyu, mimi siwezi wachukia. Shida tu yenyu hamunanga talent ya uongozi. Sasa hapo ndio shida inakuanga, na ndio mimi ninawaambia kujeni saa hii, mwanga imeonekana kule Western Region.
Wacha ukweli bana.
Hata mnajua Musa, Yesu Kristo alimuwekea Joshua hapa nyuma spare part, ili Musa akianguka Joshua amuokote. Sasa saa hii Joshua ambaye ni George Natembeya ako mbele. Nyinyi mnajua Musa wenyu hakuwahi Kana. Sasa Mungu ameleta mwenye anataka kutuletea chama ambaye yezi produce president ni chama tasa. Mnataka kutuletea utasa Western.
Wewe bwana, huwezi ita ODM tasa bwana. Speaker, hizi ni nini bwana?
Mnataka kutuletea utasa Western.
Ah, Mr. President.
Wacha niwaambie, sisi kama jamii ya magharibi, hata mwanamke ukioa akae miaka 20 azai, na wewe mwanaume unazeeka unajaribu nje kama wewe ndio uko na kasoro. Sasa anataka kutuletea chama yenye haiwezi produce hata mjukuu, ati
Ati mjukuu bwana, hakuna bwana. Hakuna bwana.
ati mjukuu.
Mjukuu gani?
Wewe wachana na
Hebu nimulikie huyu jamaa nimuone vizuri.
sasa haiwezi produce mtu. Sasa mimi nataka kuambia Oburu, na hiyo miaka yako 90, sisi Waluya hatukuhitaji.
Wewe peke yako.
Peleka chama huko kwa maji, hatuna shida nayo. Sisi kama jamii ya magharibi, we need development in our areas. First, we are planning how George Natembeya will bring 50% development in Western region. Barabara, reli, stadium kama hii stadium yenye mmetupigia utapeli na ujambazi, baadaye mu mention kijana Wamalwa, mnachukua huyo mzee wenyu mnaweka hapa ati Rao. Rao kitu gani? Mimi nataka kuambia kwa ya kwamba sisi kama jamii ya magharibi, na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, mimi nawapenda. Mtu unajua kuna watu wananipigia simu wanasema wewe unachukia watu wa maji.
Good boy.
My friend, nyinyi watu wa maji mnajua nyinyi ni shemeji yenu. Girlfriend wangu wa kwanza alikuwa mtu wa maji. Girlfriend wa kwanza, mwanamke wa kwanza alikuwa wa maji.
Mnakulana.
Huyu
Ulizana
girlfriend akakuja tukakaa naye kidogo.
Ni style gani alikupea?
Unajua Waluya ni haraka haraka, wanapeananga mimba haraka, pap akazaa mtoto tena akaniletea ndume. Niko na ndume yenyu, niko na damu yenyu, mimi siwezi wachukia. Shida tu yenyu hamunanga talent ya uongozi. Sasa hapo ndio shida inakuanga, na ndio mimi ninawaambia kujeni saa hii, mwanga imeonekana kule Western Region.
Wacha ukweli bana.
Hata mnajua Musa, Yesu Kristo alimuwekea Joshua hapa nyuma spare part, ili Musa akianguka Joshua amuokote.
Ndio yako nyuma yako.
Sasa saa hii Joshua ambaye ni George Natembeya ako mbele. Nyinyi mnajua Musa wenyu hakuwahi Kana. Sasa Mungu ameleta mwenye.
Ili Mluya akuwe president na Mjaluo, lazima tushirikiane pamoja. Hakuna jinsi utatuambia kwamba sasa Mluya aende peke yake, Mjaluo aende peke yake. Hiyo ni ngumu. Na kuna watu wanapanga kugawanya Mluya na Mjaluo. Wakishagawanya Mluya na Mjaluo, sasa Mluya anaenda kivyake, Mjaluo anaenda kivyake, na hakuna siku mmoja wao atakuwa president.
Gachagua.
So lazima tutembee pamoja. Mluya kama ninatembea, tutatongoza Natembeya, na hao wengine akina Babu wote, akina Pieso Molo, akaa pamoja tu negotiate, kama ni Ruto, kama ni nani, tu negotiate nao. Hiyo ndio kweli ya mambo. But ukikuja hapa mtoto wetu, my friend, kwani mtoto wenu Mudavadi hakuwa mtoto wao? Wetangula hakuwa mtoto wao?
Alikuwa
Bwana, wewe siasa ndogo ndogo tuachane nayo. 2027 ni siasa ya wanasiasa ambao ni vijana kama sisi. So lazima tujipange kama vijana. Tuache mambo yao pumbavu ya kwamba mimi Mluya, mimi Bukusu, mimi Munyala. Munyala kitu gani? Sisi wote ni wana Western Region. Mjaluo, Mluya tuko kitu kimoja. Na hata 2027 tutakaa meza pamoja. Hiyo tutakaa tukijadili siasa ya Western. Mluya akipata, Mjaluo amepata.
kweli.
Mjaluo akipata, Mluya amepata. Hiyo ndio siasa tunaenda nayo. Mpwani akipata, Mluya amepata, Mjaluo amepata. Mahali Raila alituacha kama kitu kimoja tuta maintain.
Mluya Mjaluo lazima tu maintain. Wale wakora, wale wakorofi kama kina nao wengine wadogo dogo wakae pembeni, tuende mwende pamoja. Hakuna siasa ya Waluya, hakuna siasa ya Mjaluo, hakuna siasa ya Mpwani na hakuna siasa ya Mkisii. Sisi ni watoto wa nyumba moja, na hiyo hatutaruhusu. Na hii ninawaambia leo, Mluya kudanganywa ati Mjaluo aende pembeni baada ya Ruto kurudi ama mchague kabila fulani, hakuna siku Mluya na Mjaluo atakuwa president. Lazima tutembee sako kwa bako. Mluya, Mjaluo hao ni mandugu marafiki. Masai, Mjaluo marafiki. Mluya, Mkisii, Mpwani marafiki. Lazima tutembee sako kwa bako. Hii siasa ndogo ndogo umeona wakati ni mtoto wenu. Atuache Natembeya, kwani atakuwa president peke yake?
Kuna
Tuache hii siasa puzi puzi bana. So Natembeya akitembea pande ile, sisi pia tunatembea pande hii na tunashikiana pamoja. Bado ukitaka kutuambia mambo ya mtoto wetu, ah, kana huyu mtoto wenu. Kama atakuwa hata deputy president. Kenya tunataka siasa ya kujenga wananchi. Marehemu Magufuli alitoka kwa jamii ndogo, jamii ya Wasukuma, akakuwa rais bora Tanzania hadi wa leo. Hakuna mtu atafikia Magufuli. Na kwa sababu Wanatanzania waliamini ya kwamba akiwa rais wa Jamhuri wa Tanzania muungano atatekeleza jukumu ya serikali ya muungano wa Jamhuri wa Tanzania. Hata sisi inafaa tutafute kiongozi ambaye anafanya maslahi ya Wanakenya, si maslahi ya jamii yake. Hiyo ndio uongozi tunataka. Bado ukikuja hapa mtoto wenu, mtoto wenu, kwani mtoto wenu anakupikia kwako? Kenya ni nchi yetu, lazima tutafute viongozi ambao wanafaa kutupigania kama wananchi. Na hii ni onyo kwa wale wa Mluya na Mjaluo ambao wako ofisi. Kama ufanyi kazi, hata uhang kwa konti ya Ruto, my friend, unaenda nyumbani.
kabisa.
Unaenda nyumbani. Hata uhang kwa konti ya Uhuru Kenyatta, unaenda nyumbani. Hata uhang kwa konti ya Gachagua, my friend. Ati mnakaa kwa kona fulani one time, one time, one time kitu gani? One time ni agenda. Ati mnakaa kwa two time, two time, ya two time kitu gani? Tunataka proper plan ya kusaidia mwananchi. Saa hii pesa imepotea NYS. Hawazungumuzi.
Wale kola.
Pesa imekuliwa NYS. Watu wamebeba a lot of million of money. Wamenyamaza. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, kama unasema tunaenda Singapore, nataka kuona hao wagaidi ambao wameiba pesa NYS wabebe wanapelekwa Shimo la Tewa na urudishe pesa.
Kunani Waiguru tena?
Hatuwezi enda Singapore wakati watu wana supply hewa NYS. Wana supply hewa, mali ya serikali inafyenzwa, inakuliwa, then wanatuwapigia story ya Singapore. Mheshimiwa Rais, kabla tuende Singapore, wale waizi, wanyang'anyi, waporaji ambao wameiba mali through NYS, ambao wale supply hewa, Barangeti hawakununua. Then wanasema walinunua Barangeti. Barangeti gani inanunuliwa milioni 700? Hii ni Barangeti aina gani?
Hiyo si Kalara.
Bwana, wacheni upuzi. Barangeti inanunuliwa milioni 700. Kwani hii Kenya watu wajinga kiasi gani? My friend, nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wewe kama rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, tunataka kuona wale vinyangarika wameiba pesa wa NYS wawekwe ndani. Hata huu gavana wa Kirinyaga pia afinywe awekwe ndani. Akina Junet ndani, akina Duale ndani. My friend, hatuwezi enda Singapore na mali ya Mkenya inaibiwa. Yaani 700 million plus. Mtu anasema atanunua barangeti na hakuna. Hii ni barangeti aina gani? Kwani inafunika gani? Inafunika Kenya?
World blanket.
Bwana, unajua kuna vitu zingine za upuzi Kenya seriously. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, kabla tufanye empowerment yoyote, tunataka kurejesha mali ambayo inaibiwa. Mkenya hawezi beba mzigo ya kulipa ushuru, then wajinga fulani wawili watatu wanakaa kwa kona fulani wanatuibia pesa tu NYS. Hata hii NYS inafaa kuvunjwa kwa sababu haina faida. Imebaki tu mahali watu wanaibiwa tu. Mtu anaibiwa tu, hakuna kitu kingine. Wanakaa miaka mbili tatu hakuna. Hata wakigraduate hakuna kazi wanafanya. Hizo ndio pusi bwana. Ni wakati tunataka kujua NYS, National Youth Service, nini inatuletea Kenya? Faida gani tunapata ndani ya NYS? Kwa sababu pesa inawekwa a lot of billion inaibiwa. Pesa inawekwa inaibiwa. Pesa inawekwa inaibiwa. But risala ambayo tunapata NYS haipo. Bwana. Kwani wao wanasema ndio sisi wajinga? Mheshimiwa Rais, tunataka kujua ukweli wako. Kama tunaenda Singapore, tunataka kuona hao wajinga ambao wameibia pesa ya NYS kama wamekula maragwe. Walale ndani, iuzwe mali yao, warudishe pesa. Kwa sababu tunaruhusu siasa ya ujinga na siasa pumbavu.
Wakati ni sasa mwananchi wa kawaida kurudi katika kwenye fikira zake. Muda sikudanganya kwamba leo sisi fale fulani. Kama Uhuru Kenyatta ilikuwa Mkikuyu, hao Wakikuyu si ndio walikataa Uhuru Kenyatta. Then sasa wanaambia one time, one time ya mama yao. Ati one time, one time Ruto must go, anaenda wapi? Acha ni ujinga bwana. Si ni nyinyi mlichagua William Ruto? Ati one time, one time ya mama yenu. My friend, Kenya ni yetu. Hakuna cha kwamba Gachagua kana nataka aende fanye kazi ya kilimo ya majani chai kule Kirinyaga. Aje ujinga ya one term.
Na Jaba.
One term wewe ndio ulituletea Ruto. Wengine pia wamekaa huko two term tu ya mama yenu. Eh? Two term, two term, two term ya mama yenu hiyo two term. Mnaimba two term, saa hii wanafunzi wamekwama. Hawaendi shule. Capitation haiji. Dawa hazipo. Mabarabara hazionekani. But mmeweka pale two term ya mama yenu. My friend, nataka kuambia vijana ni wakati ya uongozi wa vijana kuchukua kuanzia 2026, 2027. Siasa duni ambayo mwanasiasa atakaa kwa mahali fulani anaenda kuchukua. Tumepita siasa 1000, tumepita siasa 5000, tumepita siasa 10,000. Tunataka maendeleo. Ile pesa tunaweza chukua kijana moja ni milioni 1. Hiyo ni kijana moja.
Kweli kweli.
Hii siasa ndogo ndogo hii tumepita bana. Kama mnataka kutununua kura yetu, tuko around 22 million. Kila kijana pea yake milioni 1 moja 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 moja. Tutawapea kura. Mwende pia mfanye naye kitu. Kwa sababu sio ndio bei mnataka. But hii 1,000 hiyo tunakula, tunapiga kura mahali tunataka. Hiyo hatuwezi kuwadanganya. My friend, kijana, uongozi ni sasa, hakuna uongozi wa kesho. Ati vijana wataongoza kesho. Tunaongoza leo.
Yes.
2026, 2027 ni wakati wa vijana. So kijana yote ambaye anakaa kwa kona fulani, my friend, hakuna. Mambo ya governor Nairobi. The first time tumekuwa na mwanamke ambaye ako serious ambaye anatafuta kiti ya governor, Ann Agnes Kagure. Na Kagure amesimama na bunge la mwananchi ya Jacaranda. Kagure amesimama na football ya Jacaranda. Kagure amesimama na sisi. Hata sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Madam Governor ya kwamba hata sisi tuko tayari kufanya kazi na wewe. Ofisi yako yuko, ofisi yangu yuko tayari kufanya kazi na ofisi ya Agnes Kagure. Kwa sababu tunataka yule mtu ambaye anatusupport. Unataka governor na hujatusaidia. Kagure anatusaidia football ya Jacaranda. Yes. Mike Sonko ni baba yao. Huyo tuna mahali tunajuana na yeye. Bwana, tunataka viongozi ambao watatusaidia. So Madam Governor Agnes Kagure, mimi kama rais wa bunge la mwananchi Jacaranda nimefungua ofisi yangu wazi, nitafanya kazi na wewe, tujaribu mwanamke. Tuone kama itabadilika. Kwa sababu tunataka uongozi. Tujaribu mwanamke Nairobi, Governor Agnes Kagure. Tuko tayari kufanya kazi kwa sababu wewe ni rafiki ya Sonko, tutapangana mina hii na mina hii na mina hii na mina hii na tuone mbele. Sasa ajenda yako tutasukuma mdogo mdogo. Tuko tayari kufanya na Agnes Kagure kama rais wa Jacaranda. Asante sana, Mungu awabariki.
Shukran Rais. Nikianza naingia kwa mada ya ODM. Oburu Odinga, we ni mzee, enda nyumbani, umezeeka. Sisi kwa saa hii ODM tunataka vijana wadogo ndio waongoze ODM. Kwa saa hii the likes of Orengo, Oburu Odinga mmekaa kwa hii chama for more than 30 years. Oburu Odinga umekuwa MP wa Bondo 15 good years. Nothing umefanya Bondo. Kitu ya maana ulifanya Bondo ni kujenga choo. Hiyo ndio kitu ya maana ulifanya Bondo. Nothing umefanya. Orengo, umekuwa my MP Ugenya constituency since 1971 to 2013. Umekuwa MP 35 good years. Nothing ulifanya Ugenya. Nothing ulifanya Ugenya. Hata dispensary, the current MP ndiye amejenga dispensary Ugenya. Wewe kama governor tunakupeleka nyumbani, nothing umefanya. ODM inahitaji vijana wadogo kwa saa hii, the likes of Babu Owino, the likes of Edwin Sifuna, the likes of Simba Arati. Nataka niwaambie hivi viongozi wenye wanajifanya wao ndio wana ODM, the likes of Gladys Wanga. Hakuna kazi umefanya Homa Bay. Kazi imefanyika Homa Bay ni ya national government ikiletwa na PS Raymond Omolo. Hiyo ndio kazi yenye wamefanya, hiyo ndio kazi yenye Raymond Omolo amefanya Homa Bay. We hakuna kenye umefanya Homa Bay kama governor Homa Bay. Homa Bay umeandika watu kutoka kwenyu, watu wa Kano ndio umeandika kama makanjo Homa Bay. Hujaandika watu wa Homa Bay kamili. Hujaandika Homa Bay, meaning that wewe hatukutambui kama chairman wa ODM. Sisi tunatambua vijana wadogo the likes of Babu Owino, Edwin Sifuna, Simba Arati. Au ndio wenye ODM. Au ndio wenye ODM. Wewe hauna maana katika ODM.
Hauna maana hata kidogo katika ODM. Juu tukianza kuhesabu wenye ODM tunaanza na wakina Joho. Au ndio juu Joho ameshikilia ODM na pesa yake yote. Coast mzima imekuja ODM juu ya Joho. Tukikuja kwa Babu Owino na Simba Arati, au ni mobilizers. Hata wakati wa maandamano wakati baba alikuwa anaita maandamano, wenye walikuwa na mobilize vijana waende maandamano ni Simba Arati na Babu Owino. Au ndio wenye ODM, wameshikilia ODM na mikono yote miwili. Sawa Gladys Wanga, sisi hatukutambui na kimila yetu sisi kama Wajaluo hatuwezi kubali kuongozwa na mwanamke. Hatujawahi ongozwa na mwanamke. Na hatuwezi kubali, na mimi sikutambui. Asante sana bwana.
Mimi hakuna siku mimi kama engineer nitawasukuma ati muende opposition na huko hakuna kitu ambacho mtapata. My friend, huko nje hakuna kitu chochote ambacho utakuja na hata moja hapa. Mimi nataka niwaambie hapa. Nimesikia watu wa ODM, ndugu yangu kijana mdogo sana hapa analia. Wewe lia tu ODM. Na mimi nataka nikupange. ODM iko imara, naongea hapa Jacaranda. ODM iko imara. Na hao wanaongea wote. ODM ni ngapi? Moja. Ni ile tu mwenye nyumba alikufa, kila mtu anang'ang'ania uongozi. Wacha kila mtu ang'ang'anie uongozi ya ODM. Lakini dakika ya mwisho tutakuwa na ODM moja ambayo itakuwa strong na kila mtu atasimama na ODM. Sasa hivi kuna watu wengi wameingia. Nimejua Uhuru Kenyatta anatumia pesa ya kuharibu ODM. Koti kubwa Rigathi Gachagua anatumia pesa kuharibu ODM. ODM ndio chama ambayo watu wameogopa zaidi. William Ruto yeye anatumia pesa yake kuweka ODM ikuwe strong ndio apate wabunge 2027.
Kweli.
So ndugu yangu, acha niwaambie. Mimi nataka nikwambie hapa. Hii ODM unaona hii. Sasa hivi unalia hapa ati Oburu ni mzee. Nyinyi mlikuwa mnataka kupea nani ODM? Party ambayo imeanziwa na mtu, my friend, party ni kama biashara ya mtu. Hauwezi niambia ati Raila sasa yuko, ati wewe sasa upe party ODM uende naye. Wewe ni nani? Hiyo party ni party Odinga family. Na hiyo party lazima mtu kutoka Odinga family ndio iongoze kwa hiyo party. Kama hutaki, si uko na haki. Uko na haki. Ya, uko na haki, unaweza kufungua chama yako. Fungua chama yako kama wewe uko mwanaume. Tukutane kwa debe. Hamwezi kuja hapa kusomea sisi hapa maneno za Bonuasi. Tuache hivi my friend, wacheni niwaambie. ODM itakuwa imara. Na sisi kama vijana wa ODM, umejua nyinyi mnaongea lakini hamjai pigana ndani ya ODM. Ndugu yangu, ODM my friend, pale kama uko ndani ya ODM lazima kwenda kifua kama mimi. ODM kama wewe kifua my friend, utagongwa ngumi nyingine my friend, utajua uko wapi.
Nigawie.
Mimi nataka niwaambie Oburu Odinga kutoka saa hii, Oburu Odinga hata mpige kelele, hata kama aliunda choo kwa hewa, hata kama hakufanya maendeleo, hiyo wakati mlikuwa mnachagua hiyo miaka mingi, mlikuwa mnaangalia nini? Sasa Oburu kwani ameenda Bondo mbunge nini tamu ngapi? Si ni mbili ama tatu? Kwani hiyo hata kama ni 15 years, kwani walikuwa wanachagua ni mjinga? Kwani wewe unachagua Oburu wakati 15 years, kwani alikuwa anafanya nini huko? Si ni kazi? Huwezi chagua mtu ambaye kama ni mbaya. Hiyo ni ujinga nyinyi mnakuwa mnafanyanga. Oburu amefanya kazi Bondo. Kama hutaki, wewe ndio utengeneze kwenyu.
Hadi roundabout.
Hawezi sema ati MC anarudi na mtaki MC atafanya maendeleo. Kwani mlipiga kura ya nini? So msikuje hapa kusomea Oburu. Mimi nataka niwaambie wale Wajaluo wamepiga kelele Jacaranda hapa. Kama mimi nataka niambie wale Wajaluo wanapiga Oburu Odinga hapa na Waluhya. Nyinyi Waluhya mnatumika. Wajaluo na Waluhya sasa hivi mnatumika sana.
Wabukusu.
Na mimi nataka niwaambie Jacaranda hapa leo.
Kuria na Wabukusu.
Order please. Order.
Sifuna si ni Mbukusu.
Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda leo. Hakuna siku ODM tutapewa wakora. Babu Owino ni ndugu yangu zaidi na babu nampenda sana. Huyo ndio mtu ambaye lazima kuwe gavana hii Nairobi hata kama mutaki.
Kabisa.
Hata kama mupigi nduru.
Gumi ni mbwekze.
Babu Owino lazima kuwe gavana hapa 2027.
Mbwekze, gumi ni mbwekze.
Hata kama tutaingiza na kura yangu moja, lazima tupige kura. Unanielewa? Lakini babu ataongozwa na Oburu Odinga ndio party leader wake. Yeah, tuache uongo bwana. Tuache uongo yenu.
Kabisa.
Unaona? Babu Owino yeye anapenda Oburu, lakini nyinyi wananchi hapa. My friend, wewe mtu wa kala. Hii vitu mimi nataka nikwambie.
Mwambie ukweli.
ODM sasa hiyo tukiongea hapa Jacaranda ama uende ongee bunge ingine, ODM inaongozwa na Oburu.
Hata upige nduru. Hakuna mtu yeyote ambaye atakuja kuongoza ODM. Hata Oburu akufe saa hii, bado tutapea mtu wa Odinga family. Winnie. Ama Winnie. Kama hutaki, fungua chama yako pale. Amekufa. Saa hii tunaona ule jamaa kutoka pale pale Uyoma ameanza chama yake. Eh? Ameanza chama yake. Tunataka kuona hiyo chama yake itaenda wapi.
Nani huyo?
Swalisha kesi. Ngoja bwana, my friend. Nataka nione hiyo chama ya huyu jamaa former ICT. Wala chama yake itaenda wapi?
President.
Itafika tu kwa mapua hapo.
President.
Hakuna mahali ambayo chama ya Owalo itaenda. So mimi nataka niwaambie wote wananchi, ODM iko imara na UDA iko imara, serikali iko imara. Umeona Uganda? Si mnaona Tanzania? So mwasaribu tamu yenu. Thank you very much.
Hapa ni final, Kenya ni final.
Karibu Sokidi. Haya.
Kuna kitu moja Wakenya hawajui. Hii ndio kitu ilifanya Raila akakufa. Mambo ya kupea Raila stress kwa ODM, anafuatwa na watu yenye hawajui wanaenda wapi. Hii stress tena wameleta kwa Oburu. Wa sasa wameanza kuang tena kwa koti ya Oburu. Waone Oburu akiwasaidia. Oburu is a community leader. Oburu ni governor senator Siaya. Hajawahi ongea hata Nairobi. Ona vile Kiswahili ilikuwa mnamsumbua. Wakina Wanga wakiona Oburu anakufa na Kiswahili, wakiona Oburu anakufa na Kiswahili, sasa anaanza kutoroka, anaenda nyuma yake ndiye asionekane. Unaona Nairobi hapa, ati mtu anasema ati toka, toka, dais itaanguka. Rally gani ya Raila umesikia dais ikisemekana inaanguka? Nani alisema hiyo inaanguka? Ati dais inaanguka ya rally ya ODM. Alafu ODM iko na watu kama ya MCA. Ni kama MCA ndio wamesanya watu wameenda nayo mahali wanaongea naye. Hiyo ndio chama mnatuambia iko ya Oburu. Mtu ako na 90 years. Mtu wa 40 ama 30 bado anaongea kuhusu Oburu ati Oburu ndio party leader. Ata lead nani?
We, nani?
Kenya nasema ni hivi. Mkitaka
Hebu ngoja. Hebu ngoja sasa huyu mtu hapa.
sisi kuna kitu moja inafaa tujue. ODM sio ya Wajaluo. ODM sio ya Waluhya. ODM sio ya Wakisii. ODM ni ya Wakenya wote. Tunataka Wakenya wote waingie kwa ODM. Na tunataka youth, tunataka vijana ambayo wataweka chama ya ODM ikuwe very strong. Na tuko ready kuorganize hiyo ODM na tuko ready kuleta ODM ikuwe vile Raila alikuwa. Lakini na vijana kama Babu Owino, Sifuna, Osotsi, wengine kama hao, sio mtu kama Oburu wa 90 years atapanga nini Nairobi? Hata Kiswahili hajui. Hata watu kuongeleshwa hapa Oburu hajui. Ona hata kina Mbadi uliona pale, wakina Junet uliona pale. Juu wanataka watu wa kuangwa koti yao. Wameona Oburu hata wakiangwa koti yao haitawapeleka mahali. Ndio sababu walikosa hiyo rally, hawakuenda. Kuna rally tunataka kuita Sunday, hii Sunday inakuja, ya vijana, ya Sifuna, ya Babu Owino, ya Osotsi, ya Caleb Amisi, ya Seneta Orengo. Tuko nayo hapa. Mtaona vile hiyo rally itakuwa. Hiyo rally itajaa Nairobi mzima.
Spika, swali, swali.
Na mtajua ODM inaenda mahali.
Spika, swali.
Swali.
Swali kwa memba.
Order, order please, order. Kuna swali? Haya, simama useme. Order, order please.
Asante, asante Spika kwa kunipea nafasi ya kuuliza swali. Mimi nasikia memba hapa anastumu wazee, anasema venye vijana ndio CAE inafaa wachukue nafasi, na yeye mwenyewe anastumu marika zake. Sasa mimi nataka nimuulize Spika, kama yeye anakataa marika zake, anataka ukina nani wa support marika yake? Kwa sababu sisi ni watoto na tunasupport Oburu, na yeye rika ya Oburu na hataki ndugu yake. Sasa Mr. Speaker, hii Kenya, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Order, order, order.
Mr. Speaker, hiyo sina swali, hiyo sina jibu. Hiyo siwezi jibu. Najibu nini hata ukisikia?
Hana jibu, anakataa rika yake.
Hiyo ni swali lingine, hiyo ni swali lingine ambayo imeulizwa na mtu mwenye hana akili.
Order, order Ken.
So utajibu nini? Mimi ni rika ya Oburu. Hata ukiangalia mimi ni rika ya Oburu. Those are stupid Which we can't allow. In bunge kama hii, hatuwezi allow akili kama hizi. Tunataka vijana waongoze hii nchi. Hatutaki propaganda ya kusimama juu ya gari kuja hapa kudanganya na vitu zingine za ujinga. Tunataka vijana wakuje wa organize hii ODM ikuwe ODM ya Raila. Lakini mambo sasa kuanza na Oburu, wanataka kuanza koti ya Oburu, na ndio stress walipea Raila akakufa. Kama sisi watu wa Raila hatujui, ndio na wanataka tena kupea Oburu tena na stress mingi akufe. Hatutakubali. Lazima tuchukue ODM na tuorganize ODM, tuone ODM inaenda wapi kama chama ya Wakenya wote, sio Wajaluo peke yao.
Mkono ya Oburu ndio chama aliwachiwa, na chama ilibaki kwa mkono ya Oburu. Na kulingana ule mzee pia miaka yake ni mingi, tumpeleke tu polepole. Niliona Oburu mwenyewe anaongea hata hii mkono hawezi inua hivi, sipona nambebea hii mkono juu hivi. Juu ya uzee. Leo Oburu akiamuka, Mama Ida anamwambia toka kwa Ruto. Kesho akienda, kesho anamwambia rudi kwa Ruto. So Oburu hata amejua ako wapi. Oburu sasa hii ni remote. Anaweka tu finya juu, finya chini, finya juu. Oburu amechoka. Na Mr. Speaker, hii ODM tusipojali, hii ODM itabaki ya Wajaluo. Tuone mbele. Tusipoangalia juu sasa naona Waluo wamechanuka. Sasa hii kijana yao wanaenda bado natembea, natembea, natembea. Sasa hiyo ukipata Mluo bado naimba Oburu Odinga ni wachache sana. So si Wajaluo tujipange na hii ODM yetu. Juu sasa hii ODM ishabaki ya Wajaluo. Na vile tunaendelea hivi Mr. Speaker, ODM itaisha. Asante sana, Mungu akubariki.
Mi naitwa Oriati B, natoka Siaya County. Speaker, ukiona mwanaume anasema ya kwamba anataka kuuza kidney, Mr. Speaker, it's not a small thing, Mr. Speaker. Therefore, mimi ningependa tu kuurge my friend Kamau wa Kisumu, you still have future. Therefore, hufai kuuza kidney kwa sababu ya shida ndogo ndogo. Leo hii nitakupea 100,000 ujisaidie nayo. So Mr. Speaker, unajua mimi kama Oriati B, Mr. Speaker, I'm the voice of voiceless, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, ukiona, unajua Mr. Speaker, kwa mimi maisha yangu Mr. Speaker, ukiona mwanaume analia sana na unaweza msaidia, msaidie. Na kama huwezi msaidia, mpe mawaidha, at least advise him. Kitu yenye anaweza fanya yenye inaweza msaidia kimaisha. So leo hii naenda kumpea 100,000 ajisaidie nayo. Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Na Mr. Speaker, mimi nasemanga kitu moja hapa. Unajua mimi ndio mtu kwa hii bunge naendanga na mind yangu. Mtu apende asipende, hiyo ndio kitu nitasema Mr. Speaker. First, Mr. Speaker, Bunge la Mwananchi Jacaranda, Mr. Speaker, was made, Mr. Speaker, so that we can express our feelings to the public, Mr. Speaker. Hakuna Citizen yenye tunaweza enda, hakuna Ramogi TV yenye tunaweza enda, ama NTV ama KTN. This is our Citizen na NTV na whatever. Sasa hapa ndio kitu mahali tutasema kitu yote yenye tuna feel. Mr. Speaker, let's just speak the truth, Mr. Speaker. Mimi I'm coming from Lowland, Mr. Speaker. I'm coming from unapata a grievous person, Mr. Speaker, anasema we kama sio mtu wa tuta mtoka kwa hii mkutano. Ni Mjaluo, Izaluo. Wajaluo wameweka sana tutam kwa roho yenu kuliko kitu yote. Tutam hakuna mahali inaweza tusaidia nayo. Tusaidie Oburu. Oburu anaweza kufa hata kama miaka yake haijafika. Pressure ni mingi. Unapata wanawake kama Gladys Wanga ndio wanampush, wanampush, wanampush. Wataki kumwambia ukweli. Babu Owino alisema vizuri. Kama muwezi mpea chama drive kama Babu Owino, then Babu Owino atajitoa. Na mimi nataka kuambia ukweli. Hatuko kwa 19th centuries. Unasikia? Sasa tuko kwa 2025. 2020, 2026. Tulitoka kwa 2025 jana. Oh. Tuko kwa 2026 centuries. Sasa hii my youth wana follow wale youthful leaders. Mimi siwezi follow leader nani Oburu. Oburu sasa hii ana future. Ana future na mimi niko na future. Nataka nikuwe senator wa Siaya County. Then after kukuwa senator, nikuwe governor. After kukuwa governor, nikuwe president wa hii country. Wewe sema tu nyek nyek utaka kwa hii gunia. Mimi niko na future. Speaker, mimi niko na future. So mimi nataka kuambia watu ODM, wache kupenda pesa.
Oburu, you are old and tired and demol. A demol person, Mr. Speaker, is a person mwenye amefika 19 years na anafikiria kama mtoto. Nini 90 years. Sasa Oburu, wewe ni demol. Wachana na siasa kabisa. Sasa hiyo Oburu anafikiria kama mtoto. Na nikisema eti napinga watu wetu, mi sipingi, lakini mio that the fact. ODM ikiisha, hao watu wengine watawacheka wakina Gachagua. When Raila Amolo Odinga was alive, ODM had every tribe, Mr. Speaker. Kisii tulikuwa nayo, tulikuwa na Waluya, tulikuwa na Wakalenjins, na tulikuwa na Wagiriama na tulikuwa wa Coast. Sasa hii unapata wa Coast wanasema eti kama sio Joho tunatoka ODM. Waluya pia wanasema eti kama Sifuna ametoka tunatoka ODM. Mutabaki hapa na Wajaluo na hiyo ODM yenu. Mutabaki na Wajaluo. Sasa is high time muchanuke. Speaker, wacha niteremuke kitanza nani hapa Uganda kidogo, Speaker. In 1 minute, Speaker. Najua kama Oria hajaongea, hakuna mtu ataongea hii mambo. Speaker, I want to tell Mr. Yoweri Museveni that people will celebrate your death like nothing else. When you die, Mr. Museveni, people will dance, people will cheers, people will get pregnant. Kwa sababu Museveni, you are a dictator. You are a mamoon, a demon, a tyrant, a colon. Mr. Museveni, ukienda hapa Tororo, Mr. Speaker, in Uganda, watu wanakuwa abducted every day in Tororo. Watu wanakuwa abducted hapo. Na unapata Museveni anaenda anapungua, ana nini, anazima media zote. In that media, watu wa Kenya na nchi zingine sione kitu inafanyika Uganda. Museveni, kifo yenye itakuwa furaha ya dunia mzima. We are tired with you. Na watu wabaya wakufi. Watu wabaya wakufi kama Museveni. Museveni akikufa hana value. Hana value kwa hii nchi, hana value kwa hii dunia. Die. Die, we are tired with you. You should die. Eh? You should die. So mimi nataka kuambia Museveni, I'm not your friend, I'm not dreaming to be your friend. I can't be your friend. Kwa sababu dictatorship yenye Museveni ako na, Mr. Speaker, iko kwa level, Mr. Speaker. Mr. Speaker, watu wanateseka Tanzania, nini, Uganda. Unapata mtu amenona, si ati amenona kwa sababu Speaker akakaribia hapa. Si amenona eti amependa. Stress yenye kunayo. Stress yenye kunayo ni mingi sana. Stress yenye kunayo ni mingi sana. So, Speaker, mimi nataka kuambia watu wa Uganda, protect Bobi Wine. Bobi Wine is a future leader. This is the only leader who can take you to Canaan. The only leader who focus. The only leader who knows what you are passing through. So protect nani Bobi Wine. Watu wa ODM, nikimalizia, nyinyi nataka kuambia 2027 tunataka kuosha matakataka hapa Luoland. Kuna ujinga iko hapa Luoland, Mr. Speaker. Mtu anajiprotect kwa Ruto. Gladys Wanga alikuwa kwa interview Ramogi TV. Anasema the only thing yenye ana focus at ni kukuwa re-elected. Hawezi sema ni nini anafanyia wananchi. Hawezi sema nini development yenye amefanya, lakini anasema yeye anataka kuwa re-elected. Tunataka kuambia Junet, it's only Raila who knows where he take you, mahali alikutoa, where he took you from. So Raila Amolo Odinga yuko. Wewe nataka kukuambia sisi hatukujui kama Wajaluo. Urudi kwenu. Urudi kwenu, Junet. Watu wa Suna East are really suffering. Na bursaries huu jamaa peani. Bursaries Junet peani. Renovation ya mashule Junet afani. Construction of road Junet afani. Junet is doing nothing, Mr. Speaker, in Suna East. Na unapata George Tambo anafanya kazi. Anapeana solar, anapeana scholarship kwa mashule, kwa universities, colleges. So mtu kama Andy anafaa kuchaguliwa. Speaker, 2027 ikifika, tunataka tutoe watu wote Luoland. Siwezi kuwa na hii mwili yangu kila saa, every year niko na mwili ndogo.
Speaker, huwezi naona kila saa, lazima watu wa
Si chenye inafanyika Uganda, sisi kama Wakenya tujafurahia.
ya mashule Junet afani. Construction of road Junet afani. Junet is doing nothing, Mr. Speaker, in Suna East. Na unapata job George Tambo anafanya kazi, anapeana solar, anapeana scholarship kwa mashule, kwa universities, colleges. So mtu kama Andy anafaa kuchaguliwa. Speaker, 2027 ikifika, tunataka tutoe watu wote Luoland. Siwezi kuwa na hii mwili yangu kila saa, every year niko na mwili ndogo. Speaker, huwezi naona kila saa, lazima watu wa.
Si chenye inafanyika Uganda, sisi kama Wakenya tujafurahia. The ODM contain Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi and Osotsi. ODMB contain chairperson of corruption, that is Aden Duale. UDA party leader, that is William Ruto. Moses Wetangula join, Mudavadi join, and Junet, the Arabic person in Migori County, Suna East. So ile tuweze kuokoa hii chama, tuchague wale ambao wako na simamo wenye watakoa hii chama cha ODM. Ya mwisho nikisema kuhusu dictatorship. If you want to make sure that we encourage democracy in this nation, not only in this country, but across the world, let us begin with here in East Africa. For us to maintain democracy, let us disengage from William Ruto, that is the leading person in terms of dictatorship in the world. Let us also disengage from Yoweri Museveni, the president of Uganda, and also let us disengage from Tanzania President Samia Suluhu. If you disengage from them, we'll able to maintain the right of democracy. And conclusion of that, democracy refers to the government of people, by the people, and for the people. Thank you very much.
Africa, we are electing tyrants. Akishaingia, he lives in fear of his people. Akiambiwa ukweli ni kutoa polisi na kupiga watu. And that is what's happening around us. Na tusipochunga democratically, there is nothing like democracy in Africa at the moment. We are wasting our time. We spend billions in elections. Something that could have educated our children. Tunatumia kufanya election that are symbolic yenye haina hata maana. Ya tatu nikimalizia, I want to tell ODM, power has been eluding you. You have never learned to keep friends. By now ODM wangekuwa wamesha serve hata wamekuwa kwa power, lakini they never learn to keep their friends. Ni kiburi. Mtu akiongea ukweli wake, wewe toka uende. Na hiyo ndio kitu imedeny ODM being in power up to now. If we could have learned to keep friends, wakati tulikuwa na kina Ruto, kina Norman Nyaga, kina Ngilu, sahii ODM would have served its term, hata wangekuwa hata ya 20. So ODM should learn to keep friends and they should learn to accept democracy. Hiyo ndio itawasaidia. Asanteni.
Jina ni Nywele Sauce, Ghetto Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, mimi ndio Raila mifupa, Ruto damu, mwenye ambaki hapa Kenya. Leo tumezoea. Hapa juzi wametudanganya ati yo Ruto ndiye ameua Raila. Tukawaangalia hivi, tukasema ah, huyu Raila si ni uzee tu imemuua. Mr. Speaker, umejua hii Kenya? Mr. Speaker, tumeangalia tu Raila tukajua huu tu ni uzee imeua. Sasa Mr. Speaker, tena wameona hatubai hiyo idea. Tena sasa wamekuja ati yo mmetusiwa ati nyinyi ni wajinga. Mr. Speaker, ukitaka kujua watu wanatupima akili.
Jiulize swali moja. Hawa wenye hawataki Ruto walipigia Ruto ama hawakupigia Ruto? Na wenye wanapenda Ruto walipigia Ruto ama hawakupigia? Hawakupigia Ruto. Kwa hivyo ile adui yenye iko hapa ni Wajaluo kwa serikali. Hiyo tu. Sasa hii Wajaluo kama wanazaliwa kwa serikali na Waluya, utaona hao watu wote warudi kwa serikali. Uone venye tena Gaine Mwega inakuwa mwingi hapa. Ni Wajaluo na Waluya tu ndio sumu kwa hii serikali. Sasa hii tukitoka tu hivi, kesho utasikia tu Gaine Mwega. Na mimi nataka niwaambie, Ruto hakutusi Wajaluo. Ruto alitusi wenye wanampenga mihadarati. Sisi tunapenga Ruto samaki. Wenye wanapenga Ruto Moratina na Jaba. Ruto aliwatusi wajinga. Ruto hakutusi Wajaluo. Ruto anatusi Wajaluo wenye wanampea samaki. Huku juu ndiye alitusi wajinga kwa sababu akienda huko anakula jaba na anapewa Moratina. Na Ruto ni pastor archbishop. Hatumii hizo vitu. Kwa hivyo akitusiana wajinga, ni hao watu ndio alitusi. Mr. Speaker, nimeona mtu amekuja hapa akasema ati yeye anatetea mapolisi. Hazipo polisi walifanya nini, ati walipiga watu wa gambling, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya na saa hiyo anasema anataka kuuza kidney. Mr. Speaker, huna kazi. Unataka kuuza kidney na unatetea mwenye wako payslip. Mimi hii Kenya nilisema siwezi tetea mtu anaitwa polisi. Polisi wa Kenya ndio wanakula bwerere kabisa. Polisi wa Kenya anaajiriwa, ana nini?
Analala na bunduki kwa nyumba.
Anatoka kwa kazi. Anawacha, anaretire kama hajawahi enda hata vita moja. Na ukimpigia usiku, umwambie afisa, majambazi wamenivamia hapa na wako na bunduki. Anaanza kuuliza, amebeba bunduki aina gani? Amepiga ngapi juu? Amebeba sijui bunduki gani? Mimi raia najua bunduki aje. Akuji na akisikia tu pombe ashafika. Na hao ndio Ruto amewapea kazi rahisi. Wamejengewa mpaka manyumba huku, nyumba ya mawe. Na akona viatu zenye ziko na chuma juu. Akona nini raincoat. Na akona bunduki na akona tear gas. Na bado analala kwa nyumba anafunga kufuli na nyumba ndani. Na Wajaluo wanahangaika huku na Waluya. Wanalala Kibera kwa nyumba yenye haina mlango. Na wako na vitu expensive kwa nyumba. Wenye wanafaa kupewa hizo vitu ni Wajaluo. Lakini Wajaluo wamepewa hizo vitu, mapolisi wamepewa hizo vitu, wanalala nao kwa nyumba ya mawe hapa, Mr. Speaker. Hao ndio watu waoga ya mwisho, Mr. Speaker. Siwezi tetea polisi mimi kwa sababu mimi pia sina kazi. Mr. Speaker, mimi nafurahianga hapa nikiona kijana akikuja kusema vile serikali ya Ruto ni mbaya. Lakini naboeka sana nikiona mzee rika ya Ruto, mtu mwenye ndevu yake imewahi vunja wembe, anasimama hapa anasema unapata mzee, Mr. Speaker, unapata hapa kwa bunge kuna ujinga sana, Mr. Speaker. Rika ya Ruto anakuja hapa. Rika ya Ruto anakuja hapa. Anasema venye uchumi ni mbaya, sijui nini haja Ruto pay vijana kazi. Mr. Speaker, huyo mtu kama serikali ya Moi haikumpea kazi, ya Kibaki haikumpea kazi, ya Uhuru Kenyatta, hii yetu ndio lazima ikupee kazi.
Na yeye si kijana.
Hata hii ngoja bwana.
Angoje tena.
Ngoja. Wakati Ruto alikuwa anapigania maisha yake, wakati Ruto alikuwa anapigania maisha yake, wewe ulikuwa unadansa wino lawi. Silwa nyagati yeno akinyiledi nyakanisa nisamini inde bata nyiridum na kitungu gidum na mosina.
Hey.
Saa hii kijana yako ana dance presenter.
Ruto dungune mosina.
Saa hii kijana yako pia ameadapt hizo nyota zako za umaskini. Pia amekaa kwa gunia hapa, baba amekaa hapa, kijana amekaa hapa. Akiamuka, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. My friend, wacha kusema Ruto ni mbaya. Ambia baba yako amuke kwa gunia aende alime nyumbani. Ruto anaingilia hapo aje? Mr. Speaker, kuna kitu inaendelea hapa mbaya.
Sasa malizia.
Kuna ujinga iko hapa. Unapata huu kijana amekaa hapa, baba yake amekaa hapa. Baba yake akikuja, Ruto ni mbaya. Ruto apei vijana kazi. Kijana yake kuja, Ruto ni mbaya. My friend Speaker, nataka tufunzane. Ambia huyu kijana shida yake ni baba yake, aende alime nyumbani. Kwa sababu wakati Ruto alikuwa anafanya kazi, baba yake alikuwa anatafuta wasichana, alikuwa anapewa Matako jina. Akaita Matako Nyash. Sasa hii anaita Mafurugu, anaita nani? Mafurumbanya.
Mafrbanya.
Mr. Speaker, saa hii anaita Matako Mafurumbanya.
Yeye ni Muluya. Eh.
Yeye pia ako hapa anaita Matako Mafurumbanya.
Na
Watoto wake pia watakuja hapa Kenya waanze kusema president hafanyi kazi. Mr. Speaker, inafaa ujiulize swali moja. President hafanyi kazi, Lakini wewe una contribute kwa uchumi ya Kenya namna gani? Kutoka asubuhi mpaka jioni, hata Big G ya 5 hujanunua. Unataka Ruto apate hiyo pesa wapi ya kujengea barabara? Unataka itoke wapi? Unapika na kuni kwa nini? Kwa plot juu ya ghorofa. Mahindi unakula yenye umetoa nyumbani. Mr. Speaker, umejua? Mr. Speaker, tuambiane ukweli. Mr. Speaker, tuambiane ukweli. Hawa ndio vijana wenye wanaleta shida Kenya. Mr. Speaker. Unapata Mr. Speaker, leo nimesikia mtu anaongea akiwa amevaa kilemba kwa kichwa. Ati ndio tuna contribute kwa uchumi, kwa economy ya Kenya. Mr. Speaker, kabila ina contribute kwa economy ya Kenya ni Wajaluo. Sisi ndio tunanunua vitu expensive zenye zinatucost pesa. Mjaluo hata chakula yake, sisi tunakula Kafagara hostel. Hao wenye wanasema ati wana contribute, mtu anakula unga ya nguruwe na anasema ati yeye ndiye ana contribute kwa uchumi ya Kenya. Sisi ndio tunanunua V8 TX. Ukipata hao watu wenye wana complain, akinunua V8 ukienda nyumbani unapata pale amesimamisha pale Mai Mahiu, anauza nayo nini mboga ya kienyeji. V8 pia ni mboga, gari ya kuuza mboga ya kienyeji. Alafu anasema ati hao ndio wana contribute kwa uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya na V8 amesimamisha pale, anauza nayo gandamia. Mr. Speaker, sisi kama Wajaluo inafaa President William Samoei Ruto atujali kwa sababu sisi ndio tuna contribute kwa economy ya Kenya.
Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, kabla ndugu yetu hajauza kidney, mtumie pesa, uko na namba yake. Waache kuenda kuuza kidney. Na wewe huyo jamani supporter wako. Kama Gachagua hautamtumia Kamau wa Kisumu pesa, hata wewe pia hatufai tukuuze kwa hii bunge. Ile kifo iliua watu wa maana kama Raila Amolo Odinga, kama Mzee Pombe Magufuli, ndingeua huyu Museveni mapema. Kwa nini inakuja na wao watu wazuri kama watu kama akina Magufuli? Wanaacha huyu mzee amekaa kwa uongozi 41 years. Bado anang'ang'ana kuongea, unafikiria ameweka maji kwa mdomo, maji moto. Bwana, hii wakati Museveni kufa na hatutakusika na sanduku, tunakuweka kwa mabati na kutupe kwa mtu huko, uende huko ukamalizie huko.
Haina Lake Victoria ama River Nile.
Sababu umeumiza Waganda kabisa. Unajua Bwana Spika, mimi natoka karibu na watu wa Uganda. Bwana, hao watu wamenyanyaswa. Ndio ukienda pale Bungoma umejaa huko kabisa. Juu ya kunyanyaswa, Museveni anawanyanyasa huko. So mimi nashukuru Museveni kwa kukufa. Kama wewe hujashukuru, kaa hapo kingoja. Mimi nashukuru kabisa.
Hey!
Museveni alikufa leo asubuhi. Kwa hiyo kama hujajua, enda kwa news utaona Museveni, breaking news Museveni.
Rest in peace mzee.
So Museveni, sisi tunasema hata Mungu asikuchukue, enda kwa shetani direct.
Hey!
Ama Shakahola.
Hey!
Ama tukupeleke Shakahola. Unajua Kenya tuko na Shakahola, tutakuleta Shakahola.
Ni ngumu aje.
Pili, naingia ODM bwana Speaker.
Hey.
ODM sasa hii imebaki ya majambazi.
Hey.
ODM hakuna kiongozi. Sasa mnachukua Junet mwenye alifanya baba Raila Amolo Odinga akakosa kuwa president, akakula pesa ya maagents, ndio mnasema ndio kiongozi. Watu kama akina Junet. Kwanza Junet atupee pesa ya maagents kwanza. Or else Suna East tunakuja na tutajua wewe Junet kwa umbwa ni nje.
Hey.
Tutakurudisha Somali asubuhi na mapema. Hatuwezi kubali unanyanya watu wa Migori wanahangaika juu ya Junet. Hadi kila mwaka ikifika election baba anakuja, unachukua pesa unapea baba ndio, oh, baba kuinua mkono. Baba Raila Amolo Odinga saa yuko. Wewe na sisi kama raia. Junet tunakurudisha Somali. Na ile pesa umeiba ya ODM lazima urudishe. Oburu Odinga. Oburu Odinga hii umri yenye ako nayo, Oburu anafaa akae nyumbani akifanyiwa masaji, apewe uchi akae hapo kwa mlango. Sio mambo ya kuenda kung'ang'ana na vijana kama Edwin Sifuna. Sifuna ndio wanafaa kuwaongoza hii ODM. Sasa hii tuko na vijana wale wakisimama katika ODM, ODM inakuwa chama. Tuko na Edwin Sifuna, tuko na Babu Owino. Hao ndio vijana wanafaa wapewe nafasi kwa ODM. Hii ujinga ODM unachukua watu wa 97 years hadi mnaweka hapo. Mtu kusimama peke yake anashikiliwa, anaweza anguka any time. Oburu akisimama tu vizuri 25 minutes zisije kama amesimama anajikojoa. Wewe mtu amesimama hivi 25 minutes anakojoa, ndio mnataka ati aongoze chama. Oburu, ende nyumbani, hata kiti ya senator unafaa uachie kijana yako.
Hii ujinga uko na 97 years, unataka kuwa kama Museveni, unataka kukufia kwa uongozi. Wewe na Museveni mko kiatu moja. Na tutawatafutia nchi yenu muende mkae huko. Oburu Odinga na Museveni. Hatuwezi kubali watu ati mtu umeshafikisha uko kwa bonus bado unang'ang'ana na vijana hapa Kenya. Hatuwezi kubali. Hatuwezi. ODM lazima. Na wacha niwaambie Bwana Spika dakika moja. Hii chama ya ODM, wale watu wamesimama na hii chama ya ODM ni hii jamii yangu ya Waluya. Kama sio Mluya ODM haingekuwa ODM. Lakini saa hii unapata huyu Junet mwenye ako na kura sijui ni 30,000 anasema tufukuze Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ako na milioni 4 inyuma yake. Wewe uko na 30,000 unatuletea nini katika ODM? Bwana, saa hii ni wakati mwafaka chama ya ODM isimame na irudi kwa drawing board. Ya mambo ya kusema ati Waluya ni wabaya, Waluya ni walevi. Saa hii tumeamua tuko na kijana yetu George Natembeya, na ndio tunatembea na yeye. Asante Bwana Spika.
Hata kwa
Odinga. Unajua ODM, Raila Amolo Odinga vile amesafa na hii chama, na wakati Raila Amolo Odinga amekufa, mimi nashangaa watu wote wanapiga mdomo, mbona hao ndio wakuchaguliwa kuwe party leader? Hiyo ni kitu unafaa ujiulize kabisa. Maana acha nikwambie, huwezi niambia utachukua ODM upatie watu kama kina Babu Owino, alafu uexpect ODM iende mahali. I'm telling you the truth. Hiyo ni kama kuchukua, yani sijui naweza kuambia aje. Kwa sababu kama Babu Owino mwenyewe ndio ni kiongozi. Kama saa hii Babu Owino hatajielewi, mara anataka kuwa president, mara anataka kuwa governor, mara anataka kurudi MP, ajielewi. Amepoteza mwelekeo. Kwa sababu gani? Watu wake wenye wanamuadvise, ndio wanampoteza. Ndio wanapoteza Babu. Hata Babu vile unamuona hivyo, anahitaji mtu mwenye anampatia advice yenye itampeleka mwelekeo. Lakini sasa wewe leo hii ukikuja hapa Babu saa hii, mimi ile kitu nasema, wale watu ambao wanakuadvise wanakupoteza. Wanakupoteza. Wewe rudi ukuwe MP, bado uko na future. Lakini ukisema governor, hauwezi bishana na ndovu kunyamba.
Wewe hutaki kazi.
Hauwezi. Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi. Babu Owino yeye bado hajatosha, hajatosha. Na hata tuseme hata Babu Owino sahii hata kieko hapa, atiwaiko bishana na Ruto surely. Ruto ataosha Babu Owino mapema sana. Hii vitu za mtandao, Babu Owino acha kupigiwa kura ya mtandao yenye unasema sijui watu 9, sijui watu 9 million, ati 9 million wamekwambia usimame president. Hawa watu 9 million utangojea hadi Yesu arudi. Utangojea au ni wa mdomo? Mtandao ni mdomo. Ni mdomo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Party leader ODM, party leader ODM ni Oburu Odinga. You like it or not. Oburu Odinga yeye ndo amechukua, yeye ndo party leader. Kama kweli mbona Juogi ilikataa kuingia kwa hiyo Babu mnasema ikaenda kwa Oburu Odinga.
Ndio kusema nini?
Unaona? Mbona? Unajua, wacha niwaambie, nyinyi watu wa maji hamtaki ukweli. Hamtaki ukweli. Ndio hii juzi mnadanganywa hapa ati Ruto amewatukana wajinga. Na nyinyi ndio hiyo mnafuata kama saa hii Babu Owino hatajielewi. Mara anataka kuwa president, mara anataka kuwa governor, mara anataka kurudi MP, ajielewi. Amepoteza mwelekeo. Kwa sababu gani? Watu wake wenye wanamuadvise, watu wake wenye wanamuadvise ndio wanampoteza. Ndio wanapoteza Babu. Hata Babu vile unamuona hivyo, anahitaji mtu mwenye anampatia advice yenye itampeleka mwelekeo. Lakini sasa wewe leo hii ukikuja hapa Babu saa hii, mimi ile kitu nasema, wale watu ambao wanakuadvise wanakupoteza. Wanakupoteza. Wewe rudi ukuwe MP, bado uko na future. Lakini ukisema governor, hauwezi bishana na ndovu kunyamba.
Wewe hutaki kazi.
Hauwezi. Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi. Babu Owino yeye bado hajatosha, hajatosha. Na hata tuseme hata Babu Owino sahii hata kieko hapa, atiwaiko bishana na Ruto surely. Ruto ataosha Babu Owino mapema sana. Hii vitu za mtandao, Babu Owino acha kupigiwa kura ya mtandao yenye unasema sijui watu 9, sijui watu 9 million, ati 9 million wamekwambia usimame president. Hawa watu 9 million utangojea hadi Yesu arudi. Utangojea au ni wa mdomo? Mtandao ni mdomo.
Ni mdomo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Party leader ODM, party leader ODM ni Oburu Odinga. You like it or not. Oburu Odinga yeye ndo amechukua, yeye ndo party leader. Kama kweli mbona Juogi ilikataa kuingia kwa hiyo babu mnasema ikaenda kwa Oburu Odinga.
Ndio kusema ni
Unaona? Mbona? Unajua, wacha niwaambie, nyinyi watu wa maji hamtaki ukweli. Hamtaki ukweli. Ndio hii juzi mnadanganywa hapa ati Ruto amewatukana wajinga. Na nyinyi ndio hiyo mnafuata, mnawezi bishana na ndovu kunyamba.
Wewe hutaki kazi.
Hauwezi. Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi. Babu Owino yeye bado hajatosha, hajatosha. Na hata tuseme hata Babu Owino sahii atakiweko hapa. Atiwaiko bishana na Ruto surely. Ruto ataosha Babu Owino mapema sana. Hii vitu za mtandao, Babu Owino acha kupigiwa kura ya mtandao. Yenye unasema sijui watu 9, sijui watu 9 million, ati 9 million wamekwambia usimame president. Hawa watu 9 million utangojea hadi Yesu arudi. Utangojea au ni wa mdomo, mtandao ni mdomo. Ni mdomo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Party leader ODM, party leader ODM ni Oburu Odinga. You like it or not. Oburu Odinga yeye ndo amechukua, yeye ndo party leader. Kama kweli mbona Juogi ilikataa kuingia kwa hiyo babu mnasema ikaenda kwa Oburu Odinga.
ndio kusema ni
Unaona? Mbona? Unajua, wacha niwaambie, nyinyi watu wa maji hamtaki ukweli. Hamtaki ukweli. Ndio hii juzi mnadanganywa hapa ati Ruto amewatukana wajinga. Na nyinyi ndio hiyo mnafuata, mna maji hamtaki ukweli. Hamtaki ukweli. Ndio hii juzi mnadanganywa hapa ati Ruto amewatukana wajinga. Na nyinyi ndio hiyo mnafuata kama ng'ombe zinataka kwenda kuchinjwa. Mnafuata tu maneno. Nyinyi watu, wacha niwaambie watu wa Nyanza. Mimi siwadanganyi. Na kama mtafuata hii upepo, I'm telling the truth, hakuna mahali mnaenda. Na mtaisha tu. Unaona? Kwa sababu sasa mkiangalia, by the way sasa mko yatima. Unaona? Mko yatima. Mko yatima. Si uongo. Mko yatima. That's why unaona, that's why unajaribu, unavurutwa huku unaenda, unavurutwa huku unaenda. Hauna mwelekeo. Tafuta stand bwana, tafuteni stand. Na wacha nikwambie the only stand, mtu mwenye ataokoa watu wa Nyanza. Mtu mwenye ataokoa watu wa Nyanza sio mwingine, ni Mama Gladys Wanga. Huyo mama ndo atawaokoa. Mama Gladys Wanga ndo ataokoa watu wa Nyanza.
Wacha wewe.
Na huyo mnadharau, huyo mama mnadharau, huyo mama mnadharau,
Hakuna.
Mr. Speaker, umereduce goon 10.
ndio anakuja kuunganisha watu wa Nyanza. Huyo dada Gladys Wanga, Gladys Wanga, wacha niwaambie, kama mnasema ingekuwa Gladys Wanga, kama angepoteza ile kiti ya Kasipul, angepoteza ile kiti ya Kasipul, mngeongea ngapi?
Mr. Speaker, umereduce goon 10. Mr. Speaker, umerudisha goon 10.
Mngeongea ngapi? Gladys Wanga ndo amesimama mpaka huyo, mpaka Boyd Were akachukua, yeye ndo amemkampenia.
Mr. Speaker, toa huu goon, toa huu goon.
Kwa hivyo wacha niwaambie, Gladys Wanga, you like it or not, Gladys Wanga yeye ndo anaenda kuwarejesha kwa mguu ya Raila Amolo Odinga.
Mr. Speaker, toa huu goon. Mr. Speaker, toa huyo goon hapa.
Thank you.
Sisi kama vijana tunang'ang'ana tupate uongozi bora, tuwe na viongozi ambao watatukumbuka sisi, watatufanyia kazi, lakini unakuta kwamba hao